Kasim Kiduku akiongozana na kocha wake Power Ilanda.
Kaka wa Moro. Bendera chuma, mlingoti chuma, utawakilisha nini wewe? Kocha kwa kaka wa Moro.
Naomba niulize, huyu ndio Twaha? Huyu mwenyewe? Huyu ni Twaha mwenyewe? Mwenyewe? Kama umetoka Morogoro, Twaha huwa anasema nini? Anasema shosho tu au tumsikie mwenyewe? Twaha shosho.
Mambo dita. Mambo dita. Bendera chuma. Shosho.
Captain, tumehakikishiwa kwamba huyu ni Twaha. Sasa muda umefika wa yeye kupanda kwenye mzani.
Haswa Twaha Kiduku kwenye uzito. Karibu.
Twaha, karibu sana. Mwakilishi yupo hapo. Asante sana.
75.1 super middleweight.
Uzito kwa sehemu yake.
75.1 super middleweight iko sawasawa.
Twaha, kwa walioko nyumbani wanataka wakuone, geukia kwenye kamera ile pale. Ile pale ile yule mshikaji wako mlenge yule nyeusi. Ehe, pale pale. Twaha ametimiza kilo zake. Twaha, tafadhali. Tukae hapa namsubiri Abdalla Pazi. Abdalla Pazi Dulla Mbabe. Abdalla Pazi aka Dulla Mbabe, ambaye yeye atakuwa anajijiuliza kujibu swali. Ni Dulla, tafadhali tu. Asante sana. Naomba niulize kwanza. Atoe barakoa tumwangalie kama ni yeye, sio? Hebu toe barakoa tumuone. Eh bwana, huyu ni Dulla. Huyu ni Dulla. Ni Dulla huyu. Dulla huyu anasema nini? Sina uhakika, ngoja tumsikie yeye akisema. Dulla kweli huyu? Afira munu.
Kazi kazi wanangu, safi.
Dulla, ngoja tuhakikishe kwa Semunyu. Dulla. Dulla anapanda kwenye uzani
Kama kawaida, Dulla Mbabe, sasa hivi ni wakati wako kupanda uzani ili tuweze kuona kilo. Je, ipo?
Haya, Dulla Mbabe huyo.
76.3 super middleweight, mapambano lipo. 76.3, 76.3 kilograms super middleweight.
Toa fresh. Haya, naomba watazamaji ambao mko hapa tuangalie jambo moja tu. Captain Semunyu tafadhali. Sasa ni muda wa face off. Muda wa face off. Muda wa face off. Dulla tafadhali, kama tuko Urusi na Twaha Kiduku, tunaomba hapa Captain Semunyu, tunataka watu watupe face off ya maana. Power Ilanda yuko hapa. Haya. Jamani, hawa ndio wababe. Wasogeleane. Hatua moja mbele. Hatua moja mbele basi. Nani anacheka? Nani anacheka? Kuna maneno hapa. Kuna maneno hapa. Haya, Captain Semunyu. Jamani, pambano lipo.
Wemanyauzi mchafu laini mbili kina nsefu bwana. Wejapokuwa kidogodogo kina nsefu baba ati masela tambo hilo machizibo kisimu hiyo.
Haya, pambano lipo. Kwa kuwa pambano lililopita mshindi alikuwa ni Twaha Kiduku, challenger ni Dulla Mbabe. Dulla Mbabe Tunakupa wewe nafasi ya kujibu maswali ya Watanzania ambao wako kule nyumbani. Pambano la kwanza sare, pambano la pili mbuzi alifanya nini?
Nilikung'ata. Nilikung'ata.
Pambano la tatu tukigeukia kule ili waweze kukuona itakuwa.
Cha kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko salama mpaka leo tumepata afya njema, tuko hapa. Napenda kushukuru Mstahiki Meya, ndugu yangu, kaka yangu, amenipa sapoti ya kutosha. Napenda kushukuru wilaya ya Kisarawe chini ya Mheshimiwa Niki wa Pili akiniweka kambi. Napenda kushukuru Jeshi la Wananchi Tanzania pamoja na kocha Hassan Msonge na kocha Dame na Makole Mashaga pale nikikaa sawa, ambaye tumefanya mazoezi mimi Selemani Kidunda na nani na kadhalika, tuko pamoja. Sema nini? Yaani kwa leo imepita, tukutane kesho. Afile muno asigale muno, yaani kitaeleweka.
Dulla, swali moja tu, watu wamesema wamekutafuta sana, ulikuwa uonekani. Mapambano yako mengi unaonekana Kinondoni na maeneo mengine. Nini cha tofauti kilichokufanya ujifiche katika pambano hili?
Nini cha tofauti kilichonifanya nijifiche? Muulize yeye anajiuliza ni nini tofauti, sijui, lakini sijui.
Twaha kufanya ujifiche?
Nani?
Twaha amekufanya ujifiche?
Hamna mtu amefanya nijifiche. Niliamua kukaa mwenyewe kwenye maisha yangu. Yes.
Twaha ni mtu wa roho.
Hata kweli, hata kufahamu kesho. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Ukimaliza ukiwa nayo break ya kwanza wapi?
Azam Media.
Da, asante sana. Twaha, usiondoke. Mambo vipi?
Namshukuru Mungu.
Hebu tugeukie pale moja kwa moja wakuone. Sasa Twaha, mmoja kati ya watu ambao wamefanya promotion kubwa ya pambano hili katika mitandao ya kijamii ni wewe. Nini kilichokusukuma kufanya promotion ya namna hii katika mitandao ya kijamii, na tumeona watu mbalimbali ukiondoa kada ya watu ambao wako katika serikali?
Sio kama nilifanya, ila watu waliamua kunisupport. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa mwitiko wao kuja kunisupport, nashukuru Mungu.
Maandalizi yako na mwitikio kutoka kwa mashabiki wako ambao wanakusupport na kile ambacho umekiona pia baada ya kufika Dar es Salaam kuelekea kesho ambapo vyombo tayari viko pale.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha siku kama ya leo na Mungu kanijalia afya. Hilo ni jambo kubwa kwa mtu yoyote. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya, na pia napenda kumwambia brother zangu Dulla Mbabe, napenda kumwambia sawa, kweli kajiandaa na mimi tumejiandaa, sababu na pia nawapongeza viongozi wake kwa kumpa support, ila napenda kumwambia my name is Twaha, kakaangu, mama yangu, unipa hili jina hawakukosea. Shosho
Wanasema mwisho wa siku slogan huwa inapatikana. Mimi nakupa mic hii. Je, unaweza ukawahamasisha watu wajue kwamba ni Twaha?
ya
Huyu ni Twaha Kiduku Rubaha Kasim.
Makodita, Makodita, utaela chuma shosho, tukutane kesho inshallah.
Kocha, subiri, subiri.
Unajua Patrick, niseme miongoni mwa mabondia wenye discipline, unapowapa mechi wanafata kile ambacho promota unataka na wanafanya ziada ya kile ambacho wanatakiwa kutaka kufanya. Twaha ni mmoja. Naweza kusema Twaha anaongoza kwenye hiyo, na mtu yeyote anayetaka kumpa kazi Twaha, akimpa kazi ajue kweli amempa kazi na ataifanya vizuri.
Asante sana. Na kiukweli ni maneno ambayo ametoa promoter.
Niwaambie, mimi ni promoter, ninaandaa na nimewapa kazi. Biasness, niwaambie ukweli, maamuzi yanafanywa na majaji ulingoni. Hapa mimi ninachoangalia, ndio maana nimekata mapambano. Hawa mabondia hawana discipline. Sawa, na maneno yangu hayatabadilisha mchezo. Atakayeshinda atashinda, atakayeshindwa atashindwa. Lakini kama mtu nimempa kazi, kanifanyia kazi yangu vizuri, mimi ushindi wa ulingoni huwa haunihusu.
Na ni kitu ambacho alikuwa anajaribu kueleza promoter Semunyu, kuwapa hamasa mabondia. Tumeona hapa leo hii kuna mabondia Hawajafika. Kuna mabondia wamepewa muda hawajafika katika muda. Kwa alichokuwa anaweka wazi ni kwamba mmoja kati ya mabondia wenye nidhamu wanaofanya kile ambacho kinatakiwa kiweze kwenda na wakati ni Twaha Dubabe. Twaha, muda wa kupima huko pale, wakati huo nakutaka kocha, na nadhani yuko kocha, yuko nani? Yuko Mzonge au yuko nani kwa upande wa Dulla? Pale japo kwa uchache tu, unakutana na Mzonge. Najua mnafahamiana vizuri sana, lakini kwa faida ya watazamaji wetu kidogo tu tuanze kwako, alafu tuje kwa mwenyewe mkubwa hapa Mzonge. Asante sana. Maandalizi yako vipi? Una kazi kubwa sana Mzonge, kwa sababu una mabondia sio chini ya wanne ambao watapanda ulingoni kesho, ila pambano la Dulla Mbabe dhidi ya Twaha Kiduku, pambano kubwa, watu watarajie nini?
Nashukuru Mungu kwanza kutupa afya njema